Bilioni 5 na milioni 500 kutatua changamoto ya maji kata ya Mtyangimbole, ambapo mradi utanufaisha takribani watu 12,000 katika vijiji vitatu. Hayo yamebainika wakati wa ziara ya diwani kata ya Mtyangimbole, Mheshimiwa Diwani Ngonyani, alipotembelea katika eneo la mradi.
Kwa majina anaitwa Engineer Enoch Mlanka, ni engineer wa mradi huu wa Mtyangimbole kutoka kwenye kampuni ya Namis Corporate Limited. Mradi huu rasmi umeanza 2023 mwezi wa 3 tarehe 16. Mradi huu ni mradi wa bilioni 5.5 Tanzania shillings. Mradi huu unachukua maji kutoka intake. Intake kutoka hapa kwenye kempu ni kilomita 20 kutoka hapa. Kwa hiyo tunachukua maji kule kwa njia ya gravity, yanafika kwenye matenki mawili ambapo matenki haya yanasambaza kwenye vijiji vitatu. Tenki moja lina lita 200,000 linasambaza kwenye kijiji cha Mtyangimbole na Likalangilo. Tenki lingine lina lita 150,000 ambalo linasambaza katika kijiji cha Mtyangimbole. Kwa sasa mradi upo asilimia 80. Tumeshasambaza bomba kwa maana ya lugha ya Kiingereza transmission line kutoka intake mpaka hapa kwenye camp. Tumeshasambaza bomba, tushalaza na tumeshafikia. Kwa sasa tunafanya distribution line. Distribution line tumeshafanya karibia asilimia 70. Tunamalizia wiki hii kuchimba mtaro kwenda kwenye vituo vya maji ambavyo ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshamaliza na tunaanza kujenga vituo vya maji. Kwa hiyo kazi inakwenda vizuri na kazi inakimbia na tunatarajia kumaliza kazi ndani ya miezi 6 mbele tutakuwa tushamaliza kazi. Tunasubiri tu bomba nyingine kuja ili kazi iweze kumalizika. Mradi huu utasaidia wananchi wote wa Luimba, Likalangilo na Mtyangimbole kupata maji ambao kuna maji ya kutosha kwa wanakijiji wote. Kwa hiyo utasaidia wamama wasipate ile haja ya kwenda kuchukua maji mbali. Maji yatakuwa yanafika mpaka majumbani kwao na itakuwa rahisi hata katika ndoa zao ziende vizuri.
Kwa jina naitwa Diwani Twaibu Ngonyani, ni diwani wa kata hii ya Mtyangimbole. Ni kata yenye vijiji vitatu lakini yenye wakazi 12,000. Tupo ndani ya mradi wa maji wa bilioni 5 na milioni 500, mradi wa mama. Ni mradi ambao unatekelezwa. Mheshimiwa Rais alifika kutembelea kata ya Mtyangimbole na kuweka jiwe la msingi ili mradi uendelee kwenye utekelezaji na ili uweze kukamilika kwa wakati. Mama alisema tarehe 25 maji yangekuwa tayari, lakini alifahamu changamoto ziko mbalimbali. Ninaamini kabisa mradi utaenda kuisha kwa muda ambao si muda mrefu sana toka sasa hivi mradi utaenda kuisha, japo changamoto za fedha zimekuwa zipo, lakini naamini mama ni msikivu, mama ni mpenda wa Tanzania, mradi utaenda kuisha kwa wakati. Lakini faida kubwa itakuja kwa wanamtyangimbole, hasa kwa wakazi 12,000. Sasa hivi wana adha kubwa ya maji, kina mama wanaamka usiku wa manane kuyafuata maji yaliko. Lakini mradi huu ukienda kukamilika ndani ya muda mchache ujao, utaenda kumtua ndoo mama kichwani na kuondokana na adha wanayopata sasa hivi. Ninaamini kabisa wanamtyangimbole wameupokea mradi kwa shangwe, wanasubiri tu siku na saa mradi uweze kukamilika, waweze kupata maji ya bomba yaliyokuwa salama na safi. Changamoto zipo zinafahamika, sababu kutokamilika kwa wakati ni fedha. Nilikuwa namuomba mama waziri wa maji, basi mradi huo wauangalie kwa jicho la huruma, kina mama atabika waweze kukamilisha mradi kwa wakati kadiri mama alivyokuwa ameahidi na kusema tarehe 25 mwezi wa 12 maji yatakuwa yako tayari. Ninaamini alikuwa na nia njema, lakini changamoto mbalimbali zilizotokea ndani ya nchi zimesababisha mradi kufikia hatua ya kuchelewa.
Mimi naitwa Isa Matili, ni mwenyekiti wa kijiji cha Likalangilo. Kwanza ujio wa mradi huu ni ukombozi kwetu wana Likalangilo, pia wanakata hii ya Mtyangimbole. Mradi huu ujio wake utakuwa umetukomboa, kumtoa ndoo mama kichwani, na hasa hususani wake zetu wanapata shida sana kutoka saa 10 ya usiku kurudi nyumbani saa 1, saa 4.
Hali ile inapelekea mpaka majumba yetu kuyumba. Sasa ujio wa mradi huu ni ukombozi kwetu sana. Mimi namshukuru mama yetu Samia kwa kuiangalia kata ya Mtyangimbole. Nimshukuru mbunge wetu Bwana Joseph Kizito Mhagama, pia nimshukuru diwani, pamoja na niwashukuru wana kata hii pia kusupport na kuunga mkono mradi huu sana. Nilikuwa naomba tu basi uangaliwe kwa haraka ili tuweze adha hii ya kina mama hii kutoka saa 10 kurudi saa 4 iweze kuisha kwa wakati.
Majina naitwa Mektidis Paulo Mgimba, ni mwananchi wa kijiji cha Mtyangimbole. Kwa kweli tunaushukuru huu mradi wa maji uliofika hapa. Kama utaendelea vizuri tutashukuru sana. Utatukomboa sisi wamama tulikuwa tunachota maji mbali. Tunatoka saa 8 za usiku tunarudi mpaka saa 12, tunashindwa kulala na watoto. Huu mradi tunashukuru kama utaendelea vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia na mbunge wetu Joseph Kizito Mhagama akishirikiana na diwani na mainjinia wetu wanaoshughulikia huu mradi. Tunashukuru kama utaendelea vizuri, tutachota maji safi na salama. Asante.
Mimi naitwa Rehema Mustafa Komba, natoka kijiji cha Mtyangimbole. Tumeupokea huu mradi wa maji. Tuna changamoto sana ya maji hapa kijijini kwetu. Maji tunakoyatoa ni mbali sana, ndoa zetu zinaharibika, watoto wanashindwa kwenda shuleni kwa wakati kupitia ugumu wa maji. Kwa hiyo tunakuomba Mama Samia, huenda kama utatuletea huo mradi wa maji ukatoka kwa wakati, tutashukuru sana. Nasi tutafarijika, watoto wataenda shuleni kwa wakati na ndoa zetu zitadumu. Tuna shida sana ya maji. Kweli tunaomba tuharakishie huo mradi wa maji tupate kwa uharaka, na sisi tuweze kudumisha ndoa zetu na watoto wetu wakipata huduma nzuri zaidi, wakiweza kwenda shuleni wakapata elimu kwa wakati. Nashukuru viongozi, Mama Samia, Joseph Kizito Mhagama, diwani wetu, Diwani Twaibu Chakanga ndio wenye kusimamia huo mradi na mainjinia wote tunawashukuru, lakini tunaomba watuharakishie kwa sababu tuna shida sana ya maji.